Upendo utapungua katika maisha ya ndoa, kitakachotokea sana ndoa kuugua ikapelekwa katika kibanda umiza. Gari lolote likipata hitilafu yoyote linapelekwa katika garage. Simu ikiharibika inapelekwa kwa fundi simu. Saa ikiharibika inapelekwa kwa fundi saa. TV ikiharibika inapelekwa kwa fundi wa TV. Lakini ndoa ambazo zinaharibika mara nyingi, kama si zote, zimepelekwa maeneo ambayo sio sahihi, na hilo ndilo linalopelekea ndoa kuugua hatimaye kufa kwa kukosa msingi wa kupelekwa eneo linalotakiwa kupelekwa. Ndoa msingi wake ni upendo, na ndoa iliyoanzia kanisani inatakiwa hata ikiugua iletwe kanisani. Lakini ndoa ambayo imeanzia kanisani, ili mtu aweze kujua kwamba upendo upo, akaipeleka kwingine ambako siko ilikoanzia, hiyo ndoa itakufa. Siku moja nikawa katika ziara za nyumba kwa nyumba, nikakutana na wanawake watatu wameenda kwa mganga wa kienyeji wakiwa na lengo la kuhakikisha ndoa yao inakuwa na furaha. Bahati moja mbaya, tuna washirika au Wakristo ambao ni Wakristo, lakini wengine wanaishi maisha ya kiganga kiganga. Kwa hiyo kwenye hiyo nyumba, wakati wao wanaelekea huko na mimi naelekea kwenye hiyo nyumba ya mganga, na kwa mganga alikuwepo Mkristo tunayesali naye. Kwa hiyo wao wamenitangulia na mimi naingia kwenye hiyo nyumba, nikakuta yule mganga ameshaweka matambiko yake na anafanya huko uganga. Nikasikia kinachoendelea, nikaingia sebuleni ambako alikuwa anafanyia hiyo huduma, na yeye akaniambia, hii shughuli haikuhusu wewe, utoke nje. Na mimi nikamwambia, mimi sitoki, uniambie hii unafanya kwa mamlaka gani na kwa nini unalaghai watu wa Mungu hawa? Siku hiyo niliwaambia, ndoa yenu haitasimama tena, na wewe shughuli hii hautaifanya tena.